Karibuni ndugu watazamaji, leo nina kuja na kuwaeleza sehemu ya pili ya namna wanafunzi unaweza kutumia masaa kujisomea ili uweze kufaulu mitihani yako. Ila leo nitajikita zaidi kwa wanafunzi wanaokaa au kusoma bweni kwa maana ya boarding schools. Sasa nataka tu niwakumbushe, kusoma ni swala la kujitoa na kusoma si swala la kuigiza mwenzako anafanya nini, ila unachotakiwa kukomaa nacho na kuelewa kwamba hapo shuleni mlipo, hapo chuoni ulipo, umekuja na begi lako wewe, na hata kama mtakapomaliza kila mtu atabeba begi lake yeye mwenyewe. Kitakachotofautiana tu, huyu atakuwa ameondoka na ufaulu mzuri, huyu atakuwa ameondoka na ufaulu mbaya. Kwanza kusoma lazima weke commitment ya kwako wewe msomaji, kwa maana hakuna kitu kigumu kwenye kusoma isipokuwa kwanza wote mnafundishwa na mwalimu mmoja, muda mmoja, darasa moja, na hata uniform mnavaa zinazofanana. Sasa kwa nini mambo yanakuwa magumu? Mambo yanakuwa magumu kwa sababu tu ya changamoto za kimazingira, changamoto za mwanafunzi mwenyewe, changamoto za mwalimu. Na nikisema za mwanafunzi mwenyewe ndio zinakuwa ni nyingi, kwa sababu wewe ndio unapaswa pull up your socks na kupambana na ugumu wa hayo masomo yako unayojisomea ili yaweze kukufikisha kule ambapo unataka kuwa. Watu wote waliopita wamesoma, ni kweli, hakuna ambaye amejafeli. Watu wamefeli aidha somo moja, somo mawili, lakini ni kwa sababu tu ya changamoto za kimazingira. Sasa leo wewe una bahati kwa sababu naweza nikakupangia ratiba ukasoma, isipokuwa ratiba hii inaweza isikusaidie au ikakusaidia kwa namna moja au nyingine, kama tu utaweka commitment ya kuifuata na kuishi kama ratiba inavyosema. Hakuna kitu kizuri shuleni, chuoni kama swala la kuheshimu ratiba, au kwa maana kitu inaitwa time management. Muda ndio kila kitu, au ukienda umeenda na hairudi tena. Sasa tujikumbushe kwamba siku huwa ina saa 24 na masaa 24 haya yamegawanyika katika makundi mawili, masaa 12 ya kwanza na masaa 12 ya kwanza. Masaa 12 ya kwanza huwa inajigawa kwenye sita, kwa maana tukisema kuna saa 6 na dakika 1 mchana, na kuna saa 6 usiku, na kuna saa 12 asubuhi, na kuna saa 12 jioni. Sasa leo tuje tuangalie. Mwanafunzi, nisikilize kwa umakini. Ratiba unayopaswa kuanza kuitumia huwa inaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 1 kamili. Muda huu ni muda mzuri na ni rafiki kwa mwanafunzi wa aina yoyote kama ataamua kutumia ili lisali moja kujisomea, kwa maana ya kuandaa topic anayotaka yeye aisome kwa muda huo, basi kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili, huu muda ni rafiki sana kwa wewe mwanafunzi kuweza kujisomea. Usitake kusoma mambo magumu kwa muda huu, soma yale ni mepesi ambayo unafikiri ukuelewa darasani, au somo ambalo linaenda kusoma kuanza nalo hilo asubuhi, basi ni vizuri ukalipitia japo kwa hilo lisali moja kabla hujaingia darasani kukutana nalo. Utakapofanya hivyo, itakujenga kuwa na urahisi wa kuweza kuuliza swali pindi unapokuwa kwenye chumba cha darasa au unapokuwa na mwalimu anafundisha somo husika. Saa 2 asubuhi mpaka saa 4 kamili, muda huu ni muda wa darasa kwa wewe unayesoma bodi. Nafikiri utanielewa, muda huu ni wa darasa, ni muda wa mwalimu kwa darasani na kuweza kuwafundisha na kufuata zile ratiba ambazo zipo kama za kawaida as a daily routine. Kwa hiyo saa 2 mpaka saa 4 kamili, huu ni muda darasani zaidi. Jikite kwa kusikiliza somo husika kwa muda huo wa darasa. Na huwa tunashauri kama wewe una saa 2 na darasa, basi ile saa 12 na saa 1 basi soma kitu ambacho unaenda kukisoma kwa siku muda huo unaofuata. Saa 4 kamili mpaka saa 5, muda huu tunatumia sana kwenye refreshment.
Kama ni lunch, I mean breakfast, basi ni muda sahihi. Kama ni kupumzika, kutembea, kunyosha miguu, ni muda huo, yani kufanya mwili usio umesinzia au umesizi kwa wakati huo. Kwa hiyo tunashauri saa 4 asubuhi mpaka saa 5 sio muda mzuri wa wewe kujisomea, ila ni muda mzuri wa kufanya refreshment, kutembelea marafiki, kwenda kusalimiana na rafiki na kadhalika, kubadilisha mazingira, kunywa chai, kunywa nini, na ni muda mzuri sana kwa kufanya hivyo. Tunapofika saa 6 na saa 6 mpaka saa 8, nafikiri kwa wale wanaokuwa bodi, huu muda ambao anakuwa ni darasani na ni muda wa kukeep kumsikiliza mwalimu zaidi kile ambacho anafundisha kwa siku hiyo. Saa 9, tunapofika saa 9, ile saa moja ile saa 9 ni saa nzuri sana kufanya vitu vifuatavyo. Aidha, kama hauna kazi ya kufua, basi ni vizuri ukapumzika, kwa maana ukalala kabisa, yaani ukaacha na vitu vingine ukaingia kwenye kitanda chako ukalala, japo kwa hili lisaa moja, ili kufresh akili kwa stress hizo kutana nazo au kwa kitu kipi ambacho kimekutana nacho kwa siku hiyo, ili ubongo uanze kujijenga zaidi kwamba nimekutana na kitu kipya na flash sasa, ili kuelekea kwenye muda mwingine. Kwa hiyo kwa wale dada zetu wanapenda kufuafua, kaka zetu wanapenda kufuafua labda ni soksi, basi saa 9 ni muda sahihi wa wewe kufanya mambo yako kwa haraka zaidi, kufua japo ukapata hata lisaa moja au ni nusu saa katika ile saa ili uweze kupumzika. Saa 10 jioni mpaka saa 12, huu muda mzuri na wewe kujisomea kile ambacho umepanga kusoma kwa siku hiyo, kwa kufuata sasa ratiba yako ambayo wewe mwenyewe umejiwekea. Kwa hiyo saa 10 mpaka saa 12 jioni ni muda mzuri zaidi wa wewe kujisomea. Lakini kwangu huwa ninashauri usisome topiki nyingi kwa wakati huo. Ni bora ukasoma topiki chini ya 3. Ukihisi kama umechoka, basi fanya hesabu, au kama unafikiri na wewe sio mzuri kwenye hesabu, basi tumia nusu saa katika huo muda kumfuata mtu akakuelekeza hesabu ambayo unafikiri darasani ilikuwa inakusumbua. Lakini panga ratiba zako ya somo lako husika unalotaka kulisoma, lakini unapohisi umechoka ndani ya haya masaa mawili, tumia nusu saa katika haya masaa mawili kumfuata mtu akakuelekeza hesabu. Usijikite sana kwenye hesabu wakati huo, tumia kama kile sehemu ambapo umechoka, unahitaji sasa kufanya ile refreshment. Refreshment yako iwe kwenye kufanya hesabu zaidi. Kwa hiyo saa 10 mpaka saa 12 jioni ni muda mzuri zaidi kwa hiyo mwanafunzi kuweza kujisomea, na nina imani kama utafanya hivyo basi utafanya vizuri kwenye mitihani yako. Kama usipopata 100 basi utapata A. A ni A tu katika mitihani. Inapofika saa 1 mpaka saa 3 usiku, nafikiri wanafunzi wengi wa bweni saa 12, saa 1 pale ni muda wao kupata chakula chao kama ni cha usiku au ni jioni. Lakini nafikiri tumia muda huu vizuri sana kuchukua chakula kwenye saa 1 mpaka saa 3. Lakini hakikisha ndani ya haya masaa mawili matatu umeweza kupumzika au kulala. Kwa maana ukishamaliza kula kile chakula cha jioni, basi nenda kalale ili kuupa mwili nguvu zaidi na kile chakula kiweze kufanya kazi yake mwilini. Kuhakikisha hiyo saa 1 mpaka saa 3 usiku umekula na umeweza kulala. Inapofika saa 4 mpaka saa 5, tumia muda huo kufanya hesabu kama unafikiri hesabu inakusumbua au kama ulikuwa una homework whatever. Lakini fanya hesabu, au la, kama utashindwa kufanya hesabu basi jifunze zaidi masomo ya lugha. Hapa ni muda mzuri wa kujifunza lugha, kama iwe ni English, iwe ni French, iwe ni lugha yoyote. Kwa hiyo saa 4 mpaka saa 5 ni muda wa kufanya masomo haya matatu. Somo la kwanza ni hesabu zaidi, somo la pili ni lugha zaidi, somo la hivyo vitu hili, somo hiyo la hesabu pamoja na lugha, kama kujifunza Kiingereza au Ufaransa, whatever wewe utakapokuwa umepanga kwa siku hiyo. Saa 4 mpaka saa 5 usiku, baada ya kuamka kutoka kwenye saa 1 mpaka saa 3. Inapofika saa 6 mpaka saa 9 usiku, huu muda wewe lala. Ina maana ikiingia saa 6 sio muda mzuri wa kusoma kwako. Wewe unayefanya kazi, unayesoma bodi, nenda kalale. Saa 6 mpaka saa 9 wewe lala. Isipokuwa inapofika saa 10 alfajiri mpaka saa 12, hapa amka usome. Na ndio maana ukiangalia nilianza kule kwa kusema saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi ni muda, nikimaanisha kwamba kuanzia saa 10 alfajiri mpaka saa 1 huo ni muda wako wa kujisomea zaidi. Muda huu ni muda mzuri sana, unakuwa umetulia na hakuna stress.
Avoid simu, avoid anything ambayo unafikiri kitakuharibia ratiba zako kwa siku hiyo, kwa sababu simu ndio nyingi zinazoharibia ratiba watu. Unajua kwa mashuleni watu wanazo, hata kama walimu hawajui, wanafunzi wana technique nyingi za kukaa na simu. Lakini achana na mambo ya social, utakuja kuyatumia mbele mpaka utayachoka. Lakini tumia hiyo saa 10 mpaka saa 1 asubuhi wewe kutumia katika muda wa kujisomea zaidi. Nikisema saa 10 na maana saa 10 alfajiri, kwa maana saa 10 alfajiri, saa 11, saa 12 mpaka kwenye saa 1 ni muda ambao utataka ujiandae kwenda shule zaidi. Lakini haya masaa matatu manne utakuwa umeingiza vitu vingi sana, na utaingia darasani ukiwa uko freshi kwa kupokea kitu kipya kutoka kwa walimu. Kama ni homework utakuwa umeshaifanya na kila kitu unakuwa umekishaweka sawa. Ratiba hii ni vizuri kama utaiandika. Chukua peni na karatasi iandike. Kitu chochote kiweze kuwa tabia kwako hakiwezi kuishi kwa siku mbili tatu. Jaribu kukifanya kwa miezi mitatu mfululizo kwa kufuata ratiba hii niliyokuambia. Kitakachojijenga kwako kitajijenga kuwa ni tabia na utakuwa umezoea. Ikifika tu saa 2, yani mwili wenyewe utakuwa umejituni hivyo. Ikifika tu saa 4 unajua mwili unataka nini na akili inataka nini. Lakini kama utafanya leo alafu ukasema hii nitafanya hivi kimazoea, hapana. Na ni vizuri mkafanya kama teamwork. Organization, watu watatu wanne, wekeni, mkifika muda mashtuana, bwana saa 1 hii, bwana saa 2. Mtakapofanya hivyo, katika nyinyi watatu yuko mmoja ataiva zaidi na ataweza kuwachochea na nyinyi wengine kuishi hii ratiba. Mungu awabariki. Kila kitu tunamtanguliza Mungu. Kila hatua unayo move mtangulize Mungu. Kabla hujaanza kusoma mtangulize Mungu. Kabla hujafanya chochote mtangulize yeye, maana yeye ndiye anayejua kesho ya wewe bila wewe mwenyewe kujua. Unaweza kusema vitu ni vigumu, ni kwa sababu hatumtangulizi yeye. Kama ni Mkristo nenda kasali na muombe Mungu wako. Kama ni Muislamu nenda kaswali kamuombe na Mungu wako. Lakini sote tukimwomba kwa jina lake atatusikia. Asanteni, endelea kusubscribe na share ujumbe huu ili wanafunzi wengi wapate kusaidika. Mungu awabariki.